Jambo lingine ni kuhusiana na tuzo ya mchezaji bora wa VPL msimu 2017 2018. Hizo zinataraji kutolewa kesho Jumamosi Juni 23 kwenye ukumbi wa Mlimani City hapa hapa Dar es Salaam. Na tayari zoezi la upigaji wa kura limekwisha fungwa na limefungwa Jumatano ya Juni 20 saa 5 na dakika 59 za usiku. Ndiko ambako zoezi hilo la kupiga kura limefungwa, na zoezi hilo lilishirikisha makocha wa vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lilishirikisha manahodha kutoka katika vilabu hivyo vya ligi kuu pamoja na wahariri wa habari za michezo. Na kategori mbalimbali pia tayari zina watu wake, lakini kumbuka tu kwenye mchezaji bora wa VPL wachezaji ambao walibaki ni watatu waliopigiwa kura, wote wakitoka katika klabu ya Simba, kwa maana kwamba John Boco, Emmanuel Okwi pamoja na Erasto Nyoni. Na kategori mbalimbali pia zitakazokuwepo katika siku hiyo tayari tulikwisha ziweka bayana, lakini kuna timu yenye nidhamu ambayo inawaniwa na Kagera Sugar, Simba pamoja na Mtibwa Sugar, lakini kuna mchezaji bora chipkizi inawaniwa na Shabani Idi Chilunda na Yahya Zaidi kutoka Azam, akiwepo pia Habibu Kiombo kutoka katika timu ya Mbao. Mwamuzi msaidizi bora inawaniwa na Helen Mduma, Mohamed Mkono na Ferdinand Chacha. Wakati mwamuzi bora yenyewe wateule ni Elisa C, Jonesia Rukia pamoja na Hans Mabena. Wakati tuzo ya kipa bora wanaowania ni Aaron Kalambo kutoka Tanzania Prisons, Aishi Manula kutoka Simba pamoja na Razak Abalora kutoka katika timu ya Azam. Wakati kocha bora wateule ni Abdallah Mohamed kutoka Tanzania Prisons, Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar, pamoja na Pierre Rechant kutoka katika klabu ya Simba. Goli bora yupo Seif Karihe kutoka Lipuli pamoja na Shaban Idi Chilunda kutoka Azam ambaye yeye ameingiza magoli mawili katika kategori hiyo ya goli bora. Lakini tuzo nyingine ambazo zitatolewa ni pamoja na kutangazwa kwa kikosi bora, ama tuseme kwamba VPL Best 11 ambayo itatangazwa siku hiyo ukumbini.